Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Saimuni fi alkanisat, ana mudaris fi lughati arabia, ana min Tanzania, uhibna takalam lughati arabia. Lugha arabia jamila li. Kuna herufi katika lugha ya Kiarabu ambazo tuseme herufi ambazo haziunganishwi. Ya kwanza ni alif, halafu na dal, dhari, rar na zai. Hizo ni herufi ambazo katika lugha ya Kiarabu unapoziandika haziunganishwi. Alif, dal, dhar, lal na zai. Basi tutaendelea vipindi vingine. Hiyo ni introduction, tutaziona herufi zenyewe kwa ujumla, tuseme hizo ambazo haziunganishwi. Ahlan wa sahlan marhaban, hayatakalam lugha arabia. Yala, shukran jazilan, asante sana. Subscribe, fuatilia kipindi hiki na TV hii ambayo inafundisha lugha nyingi, lakini nimejikita katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Uta enjoy mafundisho mengi kwa sababu ni channel ambayo ni tajiri sana. Asante sana, Mungu akubariki. Ilalika maasalama. Mungu awe nawe na ubaki salama. Duniani kuna lugha nyingi. Ahlan wa sahlan marhaban jamian. Habari zenu. Ni kusema kwamba duniani kuna lugha nyingi, kwa hiyo unaweza kujifunza lugha yoyote ile. Cha msingi kwanza upende vipindi, ujifunze kwa bidii, halafu uwe na misamiati mingi, halafu ujifunze taratibu grammar, structure, namna ya herufi zinavyoundwa, uwe na misamiati mingi katika muktadha au nyanja mbalimbali, utafahamu lugha tu. Ningeweza kuhamasisha watu wajifunze lugha mbalimbali, sababu lugha ni utajiri, lugha ni weapon. Na kuna msemo mmoja wa Kiarabu nitautafsiri tu kwa Kiswahili, unasema kwamba unapojifunza lugha unasoma mioyo ya wote, ya watu wa lugha hiyo, unasoma mioyo na akili na tamaduni za watu hao husika. Kwa hiyo kujifunza lugha unaingia katika mindset za wale ambao wanazungumza lugha hiyo. Kwa hiyo ningependa kuwahamasisha Watanzania, wa Afrika, watu wote duniani wenye mapenzi mema wajifunze lugha mbalimbali, wapate hizo silaha. Unapojifunza lugha unasoma mind, unasoma akili na mioyo ya watu hao, lakini pia unajifunza na wewe mwenyewe unatajirika. Unapokuwa na lugha moja unakuwa maskini. Basi hata kama unajifunza unafahamu Kiswahili, basi jifunze lugha yako ya asili ya nyumbani. Usiwe maskini wa kufahamu lugha moja. Mtu anayefahamu lugha moja ni maskini duniani. Ahlan wa sahlan marhaban. Asante sana. Nilipendaje kujifunza lugha ya Kiarabu? Nilipenda kujifunza lugha ya Kiarabu ili niweze kuyafahamu yale yaliyoandikwa, kwa sababu unapoangalia magazeti ya maandishi ya Kiarabu, unapoona Qur'ani tukufu, Al-Karim Qur'ani, kitabu kitakatifu cha Waislamu, wanachoamini Waislamu, basi kitabu hicho unaona michirizi michirizi tu, au unaposoma, unaposikiliza taarifa habari unasikia tu kama ni lugha gongana. Kwa hiyo ni udadisi unaokufanya uweze kufahamu kile ambacho huenda watu hudhani kwamba ni kigumu. Jifunze lugha mbalimbali. So unaweza ukajifunza lugha mbalimbali. Mimi nimejifunza lugha Arabia, lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani. Kwa hiyo nimeweza kuona faida kubwa sana ya kujifunza lugha mbalimbali. Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simon, ana mudarisu fi lugha arabia, walakin alhadhiya waqti ana tarib fi lugha arabia, uhibna atakalam lugha arabia. Ana darastu lugha arabia min televisioni, min YouTube. Ana umrika 40 sana. Ana wariktu al Sakhri Karia Mabamba. Ana darastu المدرسة وحيدية المبامبا Kibondo, ولكن الهدية وقت أنا أعيش في Kigoma Tanzania. أنا من Tanzania، أنا Tanzania.
Ahlan wa sahlan. Ana masihiyun, ana la muslimun. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je suis Abbé Simon, le prêtre de Kigoma Diocèse. Je connais parler bien monde arabe, langue, petit à petit, français, langue. J'ai habité à Kigoma, Tanzanie. Je suis abbé, le prêtre de diocèse Kigoma, Tanzanie. Le prêtre de l'église catholique Kigoma, Tanzanie. Bienvenue Tanzanie, bienvenue Tanzanie, bienvenue Tanzanie à notre maison à Tanzanie, le bien, bien mérieux, bien mérieux, bien mérieux. Sucré moins choné, sucré moins choné. Bon, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, wie geht's, wie geht's, wie geht's, guten Morgen. Ich, Pater Simon aus Tansania. Ich spreche Deutsch, aber nicht gut. Wir kommen, wir kommen, wir kommen. Auf Wiedersehen. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön.